Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Saidi Mtanda amefanya ziara ya kushitukiza kwenye karakana inayotengeneza magari ya jiji la Arusha na kukuta magari mengi yakiwa yamepakiwa huku gharama za utengenezaji zikiwa ni ndogo ambazo jiji na idara zilizoko chini ya jiji la Arusha wana uwezo wa kutengeneza. Saidi Mtanda amechukizwa na kitendo hicho na kumwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha kuwabadilisha vitengo wasimamizi wa utengenezaji wa magari hayo kwa kuwa wameonyesha uzembe ambao unapelekea kadhia ya madereva kunyang'anyana magari na wengine kukosa riziki ya kufanya kazi.
Kama ile pale tumekabidhiwa juzi tu. Si unaiona ile gari?
Ndio.
Ford ile pale. Zaidi ya milioni 200 ile. Imeharibika milioni 3, gari jipya kabisa la mradi. Anakuja kulitelekeza hapa. Huyo ndo TO. Gari ile pale ya kuzoa takataka ile pale. Ile gari ina thamani ya milioni 200. Huu mwaka wangapi? Wewe sema mwaka wangapi?
Mwaka miaka miwili.
Miaka mingapi?
Miwili.
Miaka miwili. Marekebisho yake yanahitaji shilingi ngapi? Umesema ni matairi na nini?
Matairi na service.
Na service. Huyo ni TO kweli? Kwa hiyo mkurugenzi, mimi nakuelekeza wafutwe. Agnes kafutwa na huyo Kuboja kafutwa. Tunataka TO mwenye discipline, anayejua magari ya serikali maana yake ni nini. Na mkurugenzi yuko hapa na wewe mtu wa manunuzi uko hapa. Kwanza nataka nione hiyo listi ya vifaa vyote mlivyoagiza. Kwa sababu kwa jinsi ninavyouliza ile gari inahitaji milioni 1. Milioni 1 ni hela nyingi ya kushindwa jiji la Arusha. Na mkurugenzi ametoa hii gari hapa. Umesema ni idara gani?
Maendeleo ya jamii.
Maendeleo ya jamii. Wao wanatakiwa wakakague vikundi kila siku. Wavifuatilie vikundi. Gari yao iko pale, lakini ile inahitaji nini na nini?
Steering system.
Steering system na service. Ni kitu cha kuweza kufika milioni 2. Na kuuliza inaisha milioni 3. Wanapitisha mikopo ya vikundi yenye thamani ya bilioni 2 kila mwaka. Wanashindwa kutengeneza gari yao. Mkurugenzi, hapa mimi natoa siku 14 magari yote haya yaliyoko hapa yawe yameondoka. Kwa sababu madereva wanakaa pale wanalogana tu. Kwa sababu wanagombania magari. Wanagombania magari ya nini wakati magari yako hapa yamelala? Wewe unafikiri yule dereva aliyekuwa anaendesha ile gari, ile gari ya elimu, unafikiri sasa hivi anafanya kazi gani? Kama gari yake iko hapa garage, sasa hivi anafanya kazi gani? Unafikiri yule na familia yake sasa posho alizokuwa akipata hazipo tena, hata kuloga we bosi? Kuna madereva wakongwe wanajua bei za spare, wanajua kila kitu. Si bora umwambie wewe kaa hapo utasimamia mafuta na magari. Lakini kila idara wenye gari hapa ndani ya wiki 2 waje kuitoa. Kama mkuu wa idara hatakuwa ametoa gari yake hapa, nitapambana naye. Gari yako iko wapi katika hizi? Gari yako ile pale milioni 3. Nimekupa wiki hizi. Ile gari sitaki kuiona hapa.
Nafikiri maisha yashapitishwa taratibu kila kitu.
Mimi sitaki maneno kwa sababu nishawahi kuja hapa. Nakupa wiki 2 gari yako sitaki kuiona. Mandinke, mtu wa mifugo, kilimo, gari yake ile pale nataka itoke hapa, apewe dereva akae nayo. Kama hataki kuitumia, dereva wake ana kazi nayo. Atapangiwa hata kusimamia mitihani. Nyie mnapata posho, mnaenda huku na huku. Wale madereva watapata nini? Kama magari hawana, watapata nini na ndio ofisi yao? Huyu wa utawala huyu nampa wiki 2, gari yake itoke hapa. Huyu ni nani huyu? Fedha. Nimempa wiki 2, gari ifanye nini? Kamkabidhi dereva. Dereva kama wewe huna kazi, una gari yako, dereva atakuwa anapangiwa kusimamia mitihani, atapata maisha na yeye.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.